Hilda, tumekukuta na hatia na mahakama inakupatia nafasi kama una chochote cha kuweza kujitetea. Ulifanya matukio yote hayo ukiwa na mumeo ambaye kwa sasa tayari ametangulia mbele za haki. Hatuwezi kusema bila hatia kwa sababu uliua kwa kukusudia, na ni lazima kama mahakama tuchukue sheria namna inavyotakiwa. Ulimuua mke wa Nantes kama mnyama, ulimwaga mafuta na kisha ukawasha nyumba yake, huku angalia athari zitakazotokea. Katika akili yako ulidhani kama umeua familia nzima, lakini kumbe ulimuua mke halali wa Nantes. Je, una chochote cha kujitetea kabla mahakama haijakupatia kifungo?
Wakili, sikutaka kufanya hayo, ilitokea. Wakili, huko nyuma tulikuwa hatuna chochote, mimi na mume wangu. Mume wangu alikuwa ni rafiki wa Nantes, rafiki kipenzi kabisa, sikatai. Nantes alikuwa anatutunza hapa na pale, lakini yeye alikuwa na maisha mazuri kuliko mume wangu. Mume wangu alikuwa ni dereva nyumbani kwa Nantes. Nakubali niliyoyafanya ni mabaya, mimi na mume wangu, lakini tulitamani maisha ya kuwa kama Bwana Nantes kwa wakati ule, na tuliyoyafikiria hayakuwa sahihi. Naomba mahakama yako tukufu iweze kunisamehe katika.
Nadhani hatuna haja ya kuweza kurudia kule ambapo tulipotoka. Mtuhumiwa mwenyewe amekiri makosa yake na amekubali yale aliyoyafanya, kitendo ambacho ni kibaya. Hiyo inaonekana kabisa ilikuwa ni tamaa ya mali. Unamuua mtu kwa ajili ya mali, mali ambazo zinatafutwa, mali ambazo zinapotea. Lakini alikatisha uhai wa mama, alikatisha uhai wa mke, alikatisha uhai wa mtu ambaye alikuwa na ndoto bado za kuendelea kuishi. Mahakama yangu tukufu kabisa haiwezi kuvumilia vitendo kama hivi, kwa sababu tutakapovumilia vitendo kama hivi tutakuwa tunaitengeneza jamii ya aina gani? Kwa mamlaka niliyopewa na mahakama, ninamhukumu Hilda kifungo cha maisha ama kunyongwa kabisa.
Afande, haya makosa niliyafanya kitambo afande. Tafadhali naomba ulegeze masharti afande. Sikujua kama haya yote yangetokea. Najua kwamba nilichokifanya ni kibaya, lakini sistahili kunyongwa, sistahili kunyongwa afande. Tafadhali nakuomba, nakuomba upitie tena, nakuomba unitizame mimi kama mwanamke mwenzako. Najua kwamba nimefanya makosa afande, usininyonge, usininyonge afande. Bado nahitaji kuishi katika hii dunia, bado nahitaji kusimama na maisha yangu, bado nahitaji kuendeleza kile ambacho nimekianzisha. Najua nitakuwa na maisha magumu, lakini usininyonge afande.
Mimi nadhani nimemaliza. Unastahili kila kitu kwa yale ambayo umeyafanya, huna usichostahili. Mahakama imekukuta na hatia, na hivyo ndo vifungo vinavyokuhusu. Na hii iwe ni kama fundisho kwa wengine wote wenye tabia kama ya kwako. Afande, unaweza ukamchukua. Karibu. Umeshaandika jina lako katika kitabu cha wageni hapo? Mie sio mgeni hapa jamani. Nani asiyejua? Unamjua Tobi wewe?
Tobias ambaye babake amempatia hii kampuni. Mimi yule kakaangu kaniambia, Kidawa, njoo ofisini, njoo ufanye kazi. Nadhani utakuwa umeshapata taarifa zangu. Mimi ni dada yake. Dada yake kabisa. Lakini sema ndio hivyo. Shule inasumbua. Kwa hiyo kazi niliyokuja kupewa hapa ni ya kazi ya kipindi tu. Nikishaweza kusoma vizuri na kuandika nikajua namna ya kufanya mahesabu, basi mimi napelekwa kwenye kitengo kingine. Dada we, nataka nikaonyeshwe hilo eneo la kufanya kazi. Nimeambiwa nikifika hapa nitapatiwa majibu yangu, kila kitu. Kila kitu nitakipata hapa. Kwa hiyo ndo maana niko hapa nimesimama, niko nakusubiri wewe, bibi utokei, sijui ofisi hii mnakujaje kazini. Itabidi nimuulize Tobias. Mbona watu wanachelewa sana? Ulitakiwa uwahi. Eh? Unachelewa kazini hivi kweli? Makubwa haya jamani. Nani tena wewe jamani katika mji huu? Eh? Dada yake na bosi. Dada yake na bosi apewa kazi ya kufagia na kutengeneza chai. Naona. Sikiliza nikwambie Kidawa. Twende nikakuonyeshe jiko. Bibi uingie jikoni sasa uanze kutupikia chai. Na namna ulivyo tu. Umeupara mwenyewe. Umejua kweli leo unakuja kufanya kazi mwenyewe. Ukatoka nyumbani huko umeng'aa mwenyewe. Paka. Eh? Mpaka nguo ya mwisho umevaa. Ngoja nikwambie. Wewe sio wa kunipangia masharti mimi nakuja kazini saa ngapi? Naondoka kazini saa ngapi? Hiyo haikuhusu. Ulichokuja kufanya hapa bibi we ni kupika chai, kufagia fagia. Dadake bosi temea kwenye mfuko, nenda katupe kwenye matakataka. Tuache sisi na ofisi zetu. Umesikia wewe? Na nitakapokuwa nakupa maelekezo, huwa unafanya hivyo hivyo. Kwani we nani? Nani wewe? Mbona kama unanitia kijiba vile? Mbona kama sikuelewi? Yaani umekaa hapo unanicheka mimi. Unaniona kama nani vile? Ndo haya mambo nilikuwa namwambia ka Tobias. Hawa watu hawa hawana nidhamu. Nakwambia ngoja nikwambie. Na ngoja Tobias aje. Nitatema nyongo mimi. Nitatema nyongo. Ah, unafikiri mchezo mchezo tu kuwa dada yake bosi? We unaweza? Dada yake bosi unaweza? Sikiliza nikwambie wewe. Kama unafikiri kwamba utakuja kunidharau mimi, hiyo ni kazi ya kuanzia tu. Na mimi nimependa mshahara. Hizo kazi hata nyumbani nafanya. Na ndio maana niko hapa. Haya, nipeleke eneo langu la kazi. Maanake ushaniuzi. Ushanipandisha kipanda uso. Natamani nipigane. Tena kaa na mimi mbali wewe. Na hayo makunga yako mawili uliofunga kama vile ya mganga kienyeji. Anasubiri kupokea mbuzi wa kafara. Unaleta ujinga. Nimetishika mwenyewe. Nimetishika kweli kweli. Wacha nikwambie. Wacha kupoteza muda wako hapa wewe. Kazi gani ufanye wewe? Local people. Unakuja kufanya kazi gani hapa? Ndugu yangu, kama umeambiwa hapa unakuja kufanya kazi hapa penyewe ofisi inataka ifukuze watu. Sasa wewe utawekwa wapi? Maanake mpaka usome ndugu yangu. Ukute hata ofisi haipo. Kaka yako na kufanyisha kazi hizi. Halafu unataka kuniambia nini? Sikiliza nikwambie, mimi hapa bosi wako. Tena nisikilize kwa makini, mimi bosi wako. Napanga mipango yote. Kila ninachotaka local people utafanya. Sijui unaitwa Kidawa, sijui unaitwa kimedisini, sijui unaitwa nini, sitaki kujua. Uko chini ya masharti yangu. Na mdomo we, kazi una. Kazi una. Sasa nakuacha hapa kazini unafanya nini? Yaani ukae tu hapa kazini unakula kama mchwa. Maanake unaonekana wewe una njaa. Sijui jamani, mguu huu wa wapi?
Za asubuhi Beti, nilikuwa nimepita hapa nyumbani niweze kumwona mama nimsalimu, na pia nimempitia Kidawa. Leo ilikuwa ni siku yake ya kuanza kazi, nisingependa achelewe, kwa sababu pale ofisini huwa tunapata kifungua kinywa mapema sana kabla ya watu kuanza kazi, na ndio maana nimepita hapa mapema hii. Mama yupo? Naomba tafadhali niamshie niweze kuzungumza naye.
Basi pole, umechelewa. Mama ameshatoka. Tena katoka kitambo kirefu, kaenda kwenye mihangaiko yake. Huyo Kidawa saa 10 katoka kaenda ofisini. Nadhani uliokuja kuwafuata hapa hawapo. Tobias wewe wa kumpatia kazi Kidawa. Yaani mimi ukaniacha kwamba Beti sifai kufanya kazi. Kidawa ndo umeona wa kumsaidia mama eh? Mimi wa kukaa nyumbani. Mimi na Kidawa nani mkubwa? Kwa nini usingeanza kunitafutia kazi mimi? Alafu ndo akaja Kidawa. Lakini tuachane na hilo.
Nilikuja nyumbani kwenu juzi nikakuta pamefungwa. Nilitaka niongee na wewe. Mke wako yule ana mwanaume, na mwanaume mwenyewe yule dokta yule aliyekuwa anakupiga mzunguko mzunguko. Huyo mke wako nimemkuta Mnazi na dokta wamesogeleana. Sijui nikwambie kitu gani. Unabaki unajidai unafanya kazi mwenyewe huku mali yako inaliwa.
Kidawa, nisikilize nikwambie tena, unisikilize kwa makini. Namjua mke wangu vizuri isivyokuwa kawaida, na kama unafikiri kwamba unaweza kunigombanisha mimi na mke wangu, Kidawa, ngoja nikwambie, Andora nimetoka naye mbali, ni mke wangu mimi, na hata kama akiamua kunichiti mimi, ni mimi nitakayezungumza naye na sio wewe utakayeniambia. Beti, yule Andora hawezi kufanya hivyo vitu ambavyo unafanya. Najua unamwonea sana wivu Andora, lakini wachana na hayo maneno unayotapakaza juu ya Andora. Umesikia? Sio kwamba sikutaka kukutafutia kazi. Mimi na wewe hatuwezi kukaa ofisi moja, na unalijua hilo. Wewe ni mjuaji, unaweza ukatafuta kazi sehemu nyingine, lakini katika ofisi ya Tobias hakuna nafasi yako Beti. Beti, siku utakapojua kumheshimu mke wangu ndipo
Makubwa haya. Yaani ukiambiwa yani hicho ulicholishwa na umelishwa kweli kweli. Unafikiri mimi nataka kuongea na wewe nikwambie kitu gani? Eh? Sikiliza nikwambie Tobias. Mimi na wewe hatujawahi kuwa wa karibu. Umekula vitu vya baba yangu we, nitajuaje we kama sio mkosi uliyesababishia babangu mpaka akafa?
Sijui hata ni nini kimenileta huku nyumbani asubuhi. Hujawahi kubadilika Beti, na hutakaa ubadilike. Utakaponiona mahali Tobias, jua umeona kituo cha polisi. Kimbia, manake wakati wowote mhalifu anapoona kituo cha polisi huwa anakaa mbali nacho.
Sebastian, tunaweza tukazungumza haya, tunaweza tukayamaliza. Sio lazima unipeleke mahakamani. Tafadhali, nitakwambia kila kitu. Tafadhali, huko unakonipeleka unaenda kuniharibia maisha yangu. Sebastian, nisaidie. Najua nimekosea, nimekosea kukupinga. Tafadhali.
Nilikuuliza mara ngapi Mira kwamba huwa unatumia mihadarati? Nilikuuliza mara ngapi kama unabeba, lakini ulikataa. Utaenda kujibu maswala yote kituo cha polisi, na tayari nimesha taarifu familia yako kwamba nimekukuta na mihadarati, nimekukuta na unga, nimekukuta na bangi. Msichana mdogo bado unatumia vitu vya ajabu. Kwa nini hamwezi kukaa mkatulia nyinyi mkafanya yale ambayo mnatakiwa mfanye? Ni mpaka mjiingize kwenye makundi ya ajabu? Eti Mira, hapa utakwenda mahakamani, nitakupandisha kizimbani na nitahakikisha utafungwa, kwa sababu nilisimama kama kaka kabla sijawa polisi, nikaongea na wewe vizuri kabisa na nilihitaji ukweli wako, lakini kila wakati umekuwa ukinizungusha ukinizungusha, boom, leo nimekukamata.
Nisaidie, unaenda kuniharibia maisha. Niko tayari kuweza kushirikiana na jeshi la polisi kuwakamata wahalifu wote. Niko tayari. Kaka yangu Sebastian, tafadhali nakuomba,